Okay, kipindi kilichopita tulizungumzia kwa habari ya sketch. Kwa hiyo leo tutaangalia practice kuhusiana na hizo sketch. Tumeweza kutambua tukiingia kwenye part hapa tuliweza kugusia zile command ambazo zinahusiana na sketch, ambapo tumezungumzia overall kuhusiana na sketch. Ukiangalia kwenye sketch kuna 3D sketch na kuna sketch ya kawaida, kuna smart dimension na kuna aina za dimension unazotaka kufanya, either ni horizontal, vertical alignment or other dimension measurement. Lakini pia tukagusia hizi habari za hizi command na kadhalika na kadhalika. Sasa leo tuone namna gani tunaweza kufanya practice kuhusiana na 2D ili tuweze kujua kwamba tumeelewa au tujaelewa, au namna gani unaweza kuapply hizi command kuchora 2D. So hapa kuna document ambayo inahusiana na 2D na 3D katika CAD. Kwa hiyo kuna different exercise ambazo ziko 100. Kwa hiyo kwenye hizi exercise tutajaribu kupitia baadhi ili tuweze kuona namna gani unaweza kuzitumia zile commands ambazo tulikuwa tumediscuss before. Kwa hiyo tukianza kwenye 2D exercise hapa tunaona kwamba tuna hii mchoro wetu hapa, mchoro wa kwanza, exercise number 1. Tumeona huu mchoro ambao ni 2D. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina consist two axis ambapo kuna x na y only, lakini tukitaka kwenye 3D manake tutaona unakuwa like that one, unakuwa una different inakuwa na axis zaidi ya moja. Kwa mfano kwenye sheet metal, kwa mfano ukiangalia huu manake ni just a 3D. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina consist more than one axis, zaidi ya moja. Kwa hiyo kuna x, y, z, manake inakupa option kwenye isometric views, unaweza kuona vitu tofauti. So kwa sasa tunazungumzia habari ya 2D. Kwa hiyo 2D manake tunahusisha x na y only. Okay? Kwa hiyo kwenye hii sketch tunaichoraje? Kwenye hii sketch tukiangalia tumezungumzia sketch kwa upande wa SolidWorks, sio? Kwa hiyo lazima tujue namna gani unaweza ukaseti before ukaseti zile dimensions units. Kwa hiyo sisi tunatumia millimeter units, lakini hakukwambia kule. Lakini kama amekwambia ni millimeters, unakuja kuchagua millimeters. Kama amekwambia centimeter, unakuja kuchagua centimeter ili ziendane na mchoro wako. Okay? Baada ya hapo tumeassume kama sisi tumepewa millimeters, lakini pia baada ya hapo tunatakiwa tujue tunacholea kwenye plane ipi before kuchora. Ukuta mwingine anacholea kwenye front, kumbe inatakiwa kwenye top. Mwingine anacholea kwenye right, kumbe anatakiwa kwenye front. Kwa hiyo vitu vya consider lazima uangalie hivi vitu first of all. Kwa hiyo kwenye huu mchoro wetu tuna assume sisi tutacholea kwenye top, kwamba kwenye top view tunaona hichi kitu. Kwa hiyo kwenye top view tunaanza kuchora kitu gani? Kwa hiyo tutaanza kuchora hii circle ya ndani, tutakuja kuchora circle ya nje. Baada ya hapo then tutaona the more. Kwa hiyo circle ya ndani na circle ya nje. Lakini first of all tunachagua sketch ambayo ni top plane, then we go to the sketch au unaenda hapa juu sketch. Kwa hiyo unaweza kuchukua kwa karibu ukapiga right click ukapiga sketch. Kwa hiyo hapa unacholea kwenye top kwa sababu unaonekana hapa ni top. Okay? Kwa hiyo baada ya hapo unakuja sasa unachukua circle. Then una take circle, una dimension yako baadaye unaweka approximate. Baada ya hapo unakuja kwenye our sketch. Kwa hiyo sketch yetu inasema kwamba hapa ya ndani ni radius. Hii ni radius. Hii ni radius, not diameter. Kwa hiyo kuna radius na kuna diameter. Kwa hiyo tunachotumia sisi ni radius. Kwa hiyo ndani ni radius 27.5, 27.5, 27.5. Kwa hiyo take smart dimension, put that. Okay. So hapo unachotakiwa ufanye nini? Uandike in term of radius. In term of radius maana yake tunaandika sasa ile 27.5, mara unachukua shift in shift namba 8 inakuwa ni times then 2 because ni radius. Kwa hiyo unakuwa hiyo inapata diameter yake hiyo. Kwa ile nyingine radius ya 45 nao na yenyewe unachukua ni 45 kwa sababu ni diameter, unazidisha mara mbili ili ipate diameter. Okay, alafu unatoka kwenye smart dimension. Hiyo tumemaliza. Lakini pia unatakiwa uchore hii center line ili ije kutengeneza hivi vidubwana. Hivi vidubwana then tuvizungushe. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze hizi lines ambayo hidden lines, lakini pia kwenye center line, lakini pia tunakuwa na set degree in edge construction line. Kwa hiyo unachukua line sasa unaweka midpoint ili divide equally kwenda chini, midpoint, ukishamaliza na then the same center line, then unatumia midline and chain ili uendelee kutumia ile ile, sorry, and chain, mid line, point select, unatoka nje ya. Baada ya hapo kwa sababu unakuta unaona zimekaa vibaya, kwa hiyo unaweza kuzipita zote iko. Kwa hiyo una select all, una select all, baada unasema zote zifanane urefu, kwa hiyo iko. Baada ya hapo tunachukua smart dimension, then una keep this ni 30 degree. Sawa, una select na huyu na huyu ni 30 degree. Ndio. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini umekuwa blue. Kwa nini blue? Umeona kama hichi kitu. Kwa hiyo imekuwa blue kwa sababu kuna relation ambayo ina miss. Kwa hiyo unapiga back kidogo, control Z, then huyu unamselect as a vertical relation. Ukiweka vertical relation maana yake anakuwa straight. Kwa hiyo hapa hawezi kumove. Hawezi kumove. Kwa hiyo hapo inakuwa uko set na uko exactly na mchoro wako. Okay, kwa hiyo baada ya hapo tutaona kuna kidude hapa. Kuna hichi ki dimension hichi ki sketch. Kwa hiyo hii sketch imepewa hii hapa 8 8 imelai between. Kwa hiyo unacholea moja wapo hapo, kisha chola moja hapo, kisha chola moja wapo hapa, sababu hajakupa angle ya kuzungusha. I think in the same dimension, ziko the same dimension. Unaziona hii ziko the same dimension, the same dimension 1 2 3 4 5 6, ziko sita. Yeah, ziko sita. Kwa hiyo unachoenda kufanya sasa hapo kwenye hiyo sketch, huyu unaweza kumpiga huyu ukamsketch, ukampiga offset, lakini offset ukapiga by direction ziko mbili, lakini ile 8 haimaanishi hapa ni 8 kiujumla, manake ni 8 ya nusu yake, ni 8 ya nusu yake, ili upate huku jumla ni 8, manake 8 gawanya kwa 2 upate 4. Unaona, kwa hiyo ndio utakuwa umepata ile nani yako exactly. Baada ya hapo unaenda ku trim entity ambazo hazitakiwi. Utatrim zile entity. Baada hapo unatoka nje, una select as line, as line, una delete exactly, as line, as line, una delete exactly. Okay, baada ya hapo unasema this one and that, wawe pale, au sio? Lakini na huyu na huyu wawe pale, wawe pale. Baada ya hapo na measure hizo ni 8 exactly, nadhani mnaiona. Baada ya hapo nasema select huyu na huyu line na huyu line isometric, symmetrical. Unaona kwa full define. Kwa hiyo huyu line tunaenda kumrotate. Tunasema ile pattern, tunafanya circular pattern, maana yake tunamzungusha kwenye circular pattern. Kwa hiyo hapa tuone kama itakuja, click hapo. Entity zangu ni hizi, hii line and that line. Okay, ziko sita. Unaona zimekuja wenyewe automatically, ziko sita kwa sababu tukizihesabu kwa idadi 1 2 3 4 5 6, sita, ziko sita. Okay, 1 2 3 4 5 6, yeah, ziko sita. Kwa hiyo hapa baada ya kufanya hiyo, hii ni circular pattern. Kwa hiyo tumemzungusha huu the same entity, lakini inazunguka katika distance fulani, lakini hapa ina rotate 60, lakini inakuwa equal spacing. Okay, utaona hapo imeshakuwa created. Kwa nini inakuwa ya blue? Nini inakuwa ya blue? Okay, kwa nini inakuwa ya blue? Put symmetric. Baada ya kuzungusha tunaona kwamba kipo na huyu okay. Baada ya hapo tunaenda ku say baada ya hapo tutakuwa, baada ya hapo sasa tunaangalia namna gani hii kwa nini ina move, kwa nini ina move. Lazima ujue kwa nini ina move. Tunafanyaje kumzuia huyu asimove? Kwa hiyo tunakuwa tuna attach kwenye hii ili wawe full. Make sure inakuwa kwenye full define. Full define maana yake inakuwezesha kwamba, inakuonyesha kwamba hichi kitu kiko exactly dimension. Ukiona kinakuwa cha blue maana yake bado kina hang. Kwa hiyo make sure inakuwa full define. Lakini kingine tukaona kuna hizi cycle, kwa tunachora cycle mbele yake. Unaweza kuchora cycle huyu ukampiga mila, then after that ukachora wawili ukapiga mila chini. Kwa hiyo tuanze na huyu, tukichora huyu maana yake duara ya kwanza, duara ya pili, si ndio? Yeah. Duara ya kwanza, duara ya pili. Tunaenda take any point, click hapo, click hapo. Okay. Then ukimaliza hapo weka dimension kabisa ili asikuchanganye. Kwa hiyo engine radius 18 10, 18 10. Kwa hiyo na take na smart dimension 18 kwa sababu diameter unazidisha mara 18 mara 2 times 2. Okay, lakini hii ni kumi na ngapi tumesema? Kumi na 10. Kwa hiyo always ni 20, itakuwa ni 20. Lakini distance umeona hapa exactly kwamba distance kutokea hapo kwenye hii point kwenye center ni hii 60, maana yake automatically kote ni 60. Okay, kwa hiyo at the center and that's not the vertical, that is aligned, iko namna hii. Make sure una understand well. Okay, 60. Okay, baada ya hapo sasa kuna vitu ambavyo vya kufanya addition. Kwenye addition hapa kuna huyu line, unaona imekuwa kwenye arc. Unaweza tukatumia arc hapa, tukatumia 3 point arc, point ya kwanza, point ya pili, radius. Lakini pia huyu ni line, ukifika hapa then point, then una put either radius. And that radius ni 5. Kwa hiyo tuanze na huyu, hii point tumepewa ni 17. Kwa hiyo tunaenda kufanya sasa hiyo process ya kwanza, tunachukua 3 point arc. Hii ni 3 point arc, utakuwa na point ya kwanza na utakuwa na point ya pili. Utakuwa na point ya kwanza, utakuwa na point ya pili. Okay, lakini huyu na huyu wawe tangent. Select hawa wawili, put tangent. Baada ya hapo specify the radius. Na radius huyu ni 17. Okay, 17. Radius ni 17.
Try to search. Okay, radius 17. Okay, so that point. Okay, kwa hiyo hii point ya hapa inatokea ya line hapa. Okay, ya line hii point, maana that is the center point. Huyu point arc na huyu point arc wakikutana kutengeneza semicircle. Kwa hiyo huyu point, make sure huyu point anakuja coincident with that one, anakuja ku coincident, anakuja kutokea hiyo point vizuri. Baada ya hapo unachukua line, take a line, for example put that one line, or huyu na huyu na line, make sure wanakuwa tangent. And then at that point here unakuja kutengeneza hiyo, unakuja kutengeneza hiyo. Okay, manake huyu ukimwangalia alivyoshuka huyu amekuwa parallel na huyu aligned, hawa wamekuwa alignment, wamenyoka sawa. Kwa hiyo unakuja kuchukua difference kama take this one unaweka relation na huyu wawe parallel. Wakishakuwa parallel, unaona washakuwa mweusi. Kwa hiyo hapa unachotakiwa uchukue a radius. Kwa hiyo radius tuone kama italeta haileti. Okay, kama haileti sio shida. Chukua 3 point, click at that point, click at that point, then unampa this way. Unaona? Baada ya hapo utampa radius ya 5, radius ya 5, utampa smart dimension radius ya 5, radius ya 5. Baada ya hapo utampa tangent relation. Okay, baada ya hapo huyu bado atakuwa na move. Okay, yeah, baada ya hapo I think hapo that one point. Okay, 5 radius, 5 radius, and okay, that point 5 radius. Sawa. Kwa hiyo unakuja na mchoro wako tena, unasema that point na that point should be tangent also. Okay, unaona unakuwa wote weusi. Baada hapo unakuja kutrim ambapo hakitakiwi na that point haitakiwi. Baada hapo pia huyu na huyu hawatakiwi, si ndio? Ukiselect line kama line unamtoa mzima. Baada hapo tunafanya mirror. Kwa hiyo hichi kitu tunakimirror upande wa pili. Kwa hiyo una select that point, that your line, huku umeshikilia control, una select na hii line, unakuja una select na circle, then una select una put mirror entity. Okay, because ukipiga mirror entity before unakuta una select ile point ya mwisho inakuwa ina select as a plane. Kwa hiyo hii point ya mwisho ni hii hapa line. Kwa hiyo hii line ita act as a mirror. Kwa hiyo automatically itatokea hiyo entities hapo. Kwa hiyo ukitaka utokee upande wa pili, maana yake lazima tutengeneze kati, I mean, mirror plane. Mirror plane itakuwa hii hapa line. Kwa hiyo utakachofanya uta select those line, uta select line ambazo unataka kumirror zitokee upande wa pili. Select, maana tunarahisisha. Kuna command nyingine unakuta mtu anateseka, kumbe ni issue ya command. Kwa hiyo hapa line ya mwisho na act as a plane ni hii, kwa sababu nataka utokee upande wa pili kama mirror. Okay, ukipiga hivi automatically nadhani umeiona, lakini all inabaki remain full define. Make sure inakuwa full define ili kusaidie wewe kuchora vizuri. Okay, kwa hiyo ukiangalia mchoro wako almost vyote tumevifanya, na ukiangalia sketch the way ilivyo inakuwa exactly kama hii inavyoonekana hapa. Kwa hiyo tukienda kwenye nani yetu hapa tukapiga exited, nadhani unaiona 2D yetu, nadhani unaiona 2D the Imekaa the same. 2D ilivyokaa imekaa the same. Hapa nakuonyesha tu kwa sababu hizi michoro ni za AutoCAD, za AutoCAD. Unachofanya hapa, nataka tu kujua namna gani unaweza ukachora 2D kwenye SolidWorks, kwa sababu utahitaji 2D sketch ili utengeneze 3D model. Kwa hiyo hii ni namna mojawapo ya kutengeneza 2D. Kwa hiyo ina depend na wewe ni complex gani, lakini the way utakavyotumia commands, the way utakavyo finish your task faster. Okay, so that is our task today. Kwa hiyo jitahidi kutufuatilia zaidi ili uweze kufikia lengo letu la kuweza kujua kuchora kwa kutumia SolidWorks. Asante sana, karibuni tena katika kipindi kijacho.